Na msemo mmoja ambao huwa upo na watu wengi huwa wanautumia, wanasema kwamba uwifi na ushemeji huwa haufi. Hii imedhihirika kutoka kwa Hamisa Hassan Mobetto na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amepata mtoto wa kiume na Hamisa Mobetto. Kubwa zaidi lilonileta hapa ni kuhusiana na Hamisa na wifi yake Esma Platnumz, namna ambavyo wameamua kufanya. Baadhi ya watu wanasema ni kama vile kumkomoa Tanasha, ni kumharibia maisha Tanasha, lakini yote ni namna gani wameamua kurejesha upendo wao ili waweze kupendana kama ambavyo walikuwa wakipendana zamani. Kama ambavyo unafahamu, Hamisa na Esma wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Hamisa na kimeweza kushtusha watu wengi na watu kusema kwamba sasa mbona kama Hamisa naye anajipendekeza, mbona anafanya vitu ambavyo havina maana kwake, ni vitu ambavyo havi make sense, kwa sababu ni familia ambayo ilimchukulia kama mtu fulani ambaye hafai kuishi katika jamii, mwanga, mchawi, muhuni, mchafu, yani sijui. Kwa hiyo vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea katika mitandao, walikuwa wanamfanyia. Kwa nini leo hii Hamisa anakuwa dhalili kabisa, eti anarudi kwa familia ya Diamond Platnumz tena kwa mtu ambaye alikuwa akimfanyia vimbwanga, eti leo anamuita wifi, anamposti, anamtakia heri. My God, kwa nini? Lakini watu wanajiuliza hivyo. Lakini nikwambie ndugu yangu, tunazaliwa mara moja na tutakufa mara moja. Tupendaneni bwana. Acheni hizo mambo. Sasa story iko hivi. Tarehe 2 mwezi wa pili miaka kadhaa iliyopita alizaliwa dada wa Diamond Platnumz, na kuwa nazungumzia Esma Khani, Esma Platnumz, Esma Abdul, mama wawili, mama Taraji, mama Tahia. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili miaka ya nyuma huko iliyopita. Esma ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuweka dhahiri umri wao ambao wametimiza. Miaka yote nimeanza kumfuatilia katika mitandao, hajawahi kusema anatimiza umri wa miaka mingapi. Sasa siku kama ya leo alikuwa akisherehekea kutimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa, kuongeza umri katika ile miaka ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuishi duniani. Sasa watu wengi sana wamemtakia heri katika siku yake kuzaliwa, akiwepo mume wake Petimani wa Kuache, Uncle Ral, mume mama yake, mama yake mwenyewe, Diamond Platnumz, Tanasha na watu wengine. Lakini sasa story kubwa imekuja kwa Hamisa. Kwa nini imekuja kwa Hamisa? Esma na Hamisa ni watu ambao hapa katikati walikuwa ni chui na paka. Walikuwa ni watu ambao wanatoleana maneno machafu sana katika mitandao, pasi hata kupeleka directly kwamba namsema Hamisa, lakini dhahiri alivyokuwa akiandika unajua tu ili ni la Hamisa, ili moja kwa moja limeenda kwa mtoto wa Kinyamwezi, unaelewa kabisa ili dongo la fulani, umeona. Lakini mwisho siku wanasema kwamba watu wanakuwa. Kwa hiyo sijui ndo wameamua kukua. Kwa mujibu wa Esma ambavyo ametueleza ni kwamba ameamua kukua na wameamua kumaliza tofauti zao. Lakini je, kwa nini Hamisa amempost Esma? Ni kwamba ndo kweli wamerudiana na Diamond, sasa anaanza kujipendekeza kwa wifi. Unajua wifi na shemeji ndo waga wanafiki wapenzi. Yaani hapa Tanasha anaishi lakini Esma ndiye anayemnafikia, ujue hilo. Yaani Esma anafanya vitu vyake lakini Tanasha tuliza boli tu. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Watu mbalimbali wamejitokeza kumtakia heri ya kuzaliwa kwake, lakini caption ya Hamisa imeweza kushangaza watu wengi. Kupitia Insta story ya Hamisa, yeye aliweza kuposti picha ya Esma na kuandika, "To my beautiful Chima, happy birthday baby, love me love you long time." Aka kile ki-emoji cha pesa, apate pesa nyingi sana, alafu kaka kile ki-emoji cha kama tunasemaga keki ambayo imechomekwa mshumaa, ile simbo ya kumuishi mtu birthday, alafu pale akamtag Esma Platnumz. Watu wakasema inakuwaje hii? To my beautiful Chima, happy birthday baby, love me love you long time. Ni kweli mlikuwa marafiki kitambo huko nyuma, kwa sababu ule uwifi na ukaribu wa Hamisa na Esma ulikuwa mkubwa sana. Ni dhahiri hilo, Esma amekuwa akikiri na hata Hamisa mwenyewe ni watu fulani ambao walikuwa na ukaribu sana. Lakini watu wengi sana wanakuwa wanaunganisha dots, wanaunganisha matukio na kusema kwamba that time Hamisa amekuwa na ukaribu mkubwa na Esma mpaka Hamisa akawa ndo kipindi hicho Hamisa na date na Diamond, Hamisa akabahatika kupata mtoto na Diamond. Tayari Diamond alikuwa katika mahusiano na Zari, si ndio? Wengine wanasema mahusiano yalianza huko nyuma kabisa, bado yuko na Wema, lakini tayari muda huo mahusiano yao yananoga mpaka wanavaa sare, wanafanya makeup pamoja, wanashona vitambaa pamoja, wanaenda maklab mawapi. Ni kipindi ambacho Diamond alikuwa na Zari, lakini Esma alidiriki kumsaliti wifi yake Zari ambaye alikuwa akimpost katika mitandao akimwambia anampenda na kuweza kumwambia ukweli kwamba kaka Nasibu ana date na Hamisa na mpaka sasa hivi Hamisa ni mjamzito. Zari alikuwa akilalamika kuhusiana na ujauzito, lakini Esma yupo kimya. Yani mpaka anakuwa Zari anamtetea Diamond, anasema kwamba ule ujauzito si wa Diamond, lakini Esma yupo kimya, na hali ya kuwa alikuwa akiujua ukweli kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa ni wa Diamond, mpaka pale ambapo Diamond alikuja kujitokeza mbele ya vyombo vya habari na kukili yule mtoto ni mtoto wake, lakini Esma alikuwa kimya. Yote haya alikuwa akifanyika Esma na mama yake wakiwa Bennett na Zari, na Hamisa anaenda Madale, wanashona sare, wanapika na kupakua, wanampa vitenge vya Kigoma anavaa, anashona. Yote hayo si kwamba walikuwa hawampendi Zari, si kwamba walikuwa hawamposti katika mitandao, si kwamba walikuwa hawamuonyeshi ile love ambayo anaonyeshwa Tanasha, ila yote yalikuwa yanafanyika kipindi Zari yupo. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwa nini haya mambo yanakuwa hivi? Ni kwamba ni kweli Esma ameamua kuwa Yuda kama ambavyo watu katika mitandao ambavyo wamekuwa wakimuita kwamba ye ni Yuda Iskariot, kwamba ni mtu fulani ambaye anasaliti hata ndugu yake, anasaliti hata wazazi wenza wa kaka yake. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi sana, lakini yote ni yote, watu wanakuwa wanaunganisha dot na kusema kwamba kipindi yanafanyika kwa Zari alikuwepo Zari na alikuwa anapendwa sana na Diamond. Sasa hivi yanafanyika kwa Hamisa, ukaribu wa Esma umerudi. Si kwamba Tanasha yuko salama, atambue kwamba hayuko sehemu salama kwa sababu yalishafanyika huko nyuma, umeona? Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini namna ambavyo Hamisa amemuishi birthday Esma imekuwa ni gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja amezungumza lake kwa nafasi yake, kusema kwamba kwa wakati mwingine ni kama Hamisa anajipendekeza. Kuna interview moja Esma aliifanya na Dizzim Online kitambo kabla ya hii ambayo amefanya siku ya leo, akazungumza, akawa anauliza maswali, ikufika kuna section fulani kwamba unachagua kitu kimoja, wakamwekea kama vile vidude vile ambavyo wanakuwa navyo waganga. It means kwamba kama kwenda kwa waganga, alafu upande mwingine wakamwambia Hamisa kumchagua Hamisa au bora uchawi au kwenda kwa waganga, ni bora uchague nini? Esma alimwacha Hamisa akaenda kuchagua ule uganga au uchawi, tuseme kwa namna moja ama nyingine. Watu wakasema kwamba ina maana haoni kama Hamisa ana thamani katika maisha yao, ameamua kwenda kuchagua kitu kama kile. Maswali yalikuwa mengi sana, lakini yote ni yote, tukumbuke tu kwamba baada ya voice note za Hamisa kuvuja, Esma alikuwa kipaumbele kusema kwamba mwanamke gani unamroga mdogo wangu akununulie gari, akununulie nyumba, akuoe, unaniroga mimi na mama yangu tukupende. Maneno yalikuwa mengi sana na Esma alikuwa kipaumbele kumsema vibaya Hamisa. Kwa hiyo ni kweli watu wanauliza ule uchawi wa Hamisa umenoga, hatimaye amemroga Esma, ameanza kupendana, au tu ni kwa sababu Esma ameona Diamond anarudi kwa Hamisa, sasa ni bora naye aweze kurudi kwa Hamisa, kwa sababu unajua mawifi tunakuwa tuna vile vijisenti vyetu, wifi akiwa na kaka yako atakurushia kavochi, atakurushia kanini. Kwa hiyo yaweza kuwa ni sababu ya Esma kuweza kuwa karibu na Hamisa, lakini watu wakikumbuka aliyotokea nyuma wanamuona kama Hamisa ni mwenda wazimu na kusema kwamba Hamisa atakuwa hajitambui. Ni familia ambayo ilikudhalilisha, ilikutukanisha katika mitandao ya kijamii, ilimkana mtoto wako mwanzoni, baadaye wakaja kumkubali, basi sawa. Lakini unaamuaje kurudi katika familia ambayo imekuwa ikikuweka mdomoni sana mpaka wanadamu wengine tu, watu mashabiki, wafuasi katika mitandao wakawa wanakutetea? Imefikia hatua wanakusema, wanasema ufukuzwe katika nyumba uliopangishiwa, huna kodi ya nyumba, huna lolote, mwanga mkubwa, mchawi, hujui kuoga, wewe sio msafi, hujui kusafisha nyumba. Leo hii unasema happy birthday to my beautiful Chima, love me love you long time ago. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Ni kwa nini watu wengi sana wamekuwa kama vile wako shocked na ukaribu huu ambao umekuja ghafla kwa Hamisa na Esma, na mpaka watu wanasema kwamba Tanasha, sidhani kama una chako hapa. Tunahesabu siku, tunahesabu miezi, tukuombee heri tu katika safari yako ya kurejea Kenya. Zari aliweza kurejea kule Afrika Kusini na sasa hivi anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kenya, mjipange kumpokea binti yenu. Very soon ataweza kurejeshwa huko, atajirejesha mwenyewe. Kaka Simba anasemaga yeye atampiga mtu matukio alafu ataondoka mwenyewe. Hakwambii tuachane, kwa sababu akikwambia tuachane atakuwa kama amekukosea, ila we mwenyewe utaamua nishaachwa kitambo, wacha nifungashe virago vyangu niweze kurejea kwetu, kama ni Afrika Kusini, kama ni Uganda. Watu walifanya hivyo. Sasa safari kwa Tanasha imeiva. Hicho ndicho ambacho alikiandika Hamisa Hassan Mobetto kupitia Insta story yake kwenda kwa wifi yake, shangazi wa mtoto wake, na kuwa anamzungumzia Esma Platnumz, Esma Khani. Lakini sasa mbali na hilo ambalo amelifanya Hamisa, Esma amefanya interview na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na ukaribu wake na Hamisa, lakini pia kuhusiana na Tanasha, namna ambavyo watu Amekuwa akisema kwamba anampiga makombora Tanasha, ameanza kurejea kwa Hamisa. Amefunguka vitu vingi sana. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kwa nini hakwenda kumsupport Tanasha katika ile uzinduzi wa EP yake pale Nairobi nchini Kenya. Akasema sababu kubwa ambayo ilimfanya asiweze kwenda Kenya ni kwa sababu birthday yake ilikuwa imekaribia, ni siku mbili tu zilikuwa ifike birthday yake, kwa hiyo asingeweza kutoka kwenda Kenya, hajafanya photoshoot, anatakiwa kuandaa vitu fulani fulani. So unajua watu wanapokuwa wanasherehekea birthday zao wanakuwa labda wanafanya mapati, ni party after party. Kwa hiyo asingeweza kwenda nchini Kenya, lakini anamtakia kila la heri na anampongeza katika kitu kikubwa ambacho amekifanya, ingawa anasema yeye pia ameiona event ya Tanasha kwa sababu ndo event ya kwanza, anamsupport ingawa haikufana sana, ila kwa sababu ndo event ya kwanza, wacha apambane, atafanya vizuri zaidi. Lakini mbali na hilo, akaulizwa kuhusiana na kumposti Hamisa na Hamisa kumposti yeye pia, ukaribu wao umekujaje? Ni kwa sababu Hamisa ameweza kurejeana na Diamond ndio maana wamekuwa karibu kiasi hicho. Esma akasema hapana, yeye na Hamisa wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana, hata kabla ya Diamond Platnumz walikuwa ni marafiki muda mrefu sana. Kwa hiyo hata alipokuja Diamond urafiki wao ulinoga. Sema Diamond ni miongoni mwa watu ambao walivunja urafiki wao, akiwemo na Petimani wa Kuache, baada ya kuhusishwa kutoka kimahusiano na Hamisa, na hali ya kuwa Hamisa ni mzazi mwenza wa mdogo wake na Esma. Kwa hiyo akasema kwamba yeye na Hamisa wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana, ingawa mapenzi ndio walikuja kuwaachanisha. Ila ilikuwaje sasa watu wakawa wanataka kujua wakapatana? Anasema kwamba waliweza kuungwa katika group moja la dada mmoja ambaye anaitwa Husna Maulid. Husna Maulid ni video vixen ambaye kwa sasa ana mtoto. Husna amejifungua mtoto wa kike siku za hapo nyuma, lakini katika kuelekea kujifungua alipata matatizo ya kiafya, ikafikia hatua akaishiwa pesa hata alipokuwa hospitali. Kwa hiyo marafiki zake wa karibu, wadada wa mjini kama kina Esma, kina Hamisa, wakaamua kujitoa ili kuweza kusimamia matibabu ya Husna Maulid. Kwa hiyo wakaamua kuunda grupu ili waweze kuhamasishana namna ya kumchangia Husna Maulid. Katika lile grupu Hamisa akawepo pamoja na Esma. Kwa hiyo wakawa na chati mle group. Walivyokuwa wakichati, mwisho wa siku Esma na Hamisa wakajikuta wanachati sana mle kwenye group. Kwa hiyo wakafuatana inbox na kuanza kuyajenga. Lakini anasema kabla hata ya group la Husna Maulid, hapo nyuma walikuwa wanapatana, kwa sababu tukumbuke katika birthday party ya Taraji tulimuona Dylan na birthday party ya Dylan tulimuona Taraji. Kwa hiyo anasema isingekuwa kawaida kusema kwamba Hamisa anamchukua Taraji kwenda kwenye birthday ya Dylan alafu hajamuomba Esma. Kwa hiyo walikuwa wanawasiliana, ila haikuwa yale mawasiliano ya kama ambavyo wanawasiliana sasa hivi, wanapostiana au wanakuwa busy wanachati nini na nini, lakini hivyo. Anasema ilifikia wakati walikuwa kukutana sehemu za watu kama wanapigana kikumbo hivi, Hamisa labda ndo ataanza kumsalimia mambo, kale ka sauti ka Hamisa, mambo Chima, Chima anaitikia poa, basi mambo yanaendelea hivyo. Lakini mwisho wa siku baada ya kukutana katika group la Husna Maulid, wakaona sisi ni watu wazima, alafu tumekuwa mama watoto wawili, kila mmoja na watoto wawili, kwa nini tusikue tufanye mambo ya msingi? Kwa hiyo wakaamua kusapotiana. Na anasema mbali tu na hilo, wao ni wafanyabiashara, wanategemeana. Esma anauza lace material, anauza vitenge, anauza vitu vingine. Hamisa ana garment yake ile anashonea watu. Kwa hiyo saa nyingine mtu alikuwa anaenda kununua kitambaa kwa Esma, akipeleka kwa Hamisa kushonewa, inamuia vigumu Esma kuweza kusupport biashara yake kwamba amevalishwa na mimi, yani mimi ndo nimemuuzia kitambaa ameshonewa na Hamisa, inakuwa ngumu kwa sababu akiposti maneno yatakuwa mengi sana. Oh, ameposti Hamisa naye ameposti, umeona? Kwa ile kitu ilikuwa inamkata sana, lakini mwisho siku wameamua kuelewana, wameamua kuwa sawa na tutarajie kuona mambo mengi sana kutoka kwao. Lakini sasa je, ni kweli ukaribu wao unakuja baada ya Hamisa kurejeana na Diamond? Anasema hapana, Hamisa hajarejeana na Diamond kwa mujibu wa Esma, ila ni mambo mambo tu, unajua uwifi waga haufagi, kwa wameamua kupatana. Lakini kitu kingine ambacho amezungumzia, amesema yeye anampenda sana Tanasha na anamwombea heri, ila mashabiki waache kuchonganisha watu, kwamba waache kuchonganisha watu kwamba akimposti Hamisa ni kwamba anampiga tukio Tanasha, Hamisa akimposti yeye ni kwamba wamerejeana na Diamond. Amesema hivyo vitu havipo, ila sasa baadhi ya watu hawajataka kukubali mpaka dakika hii, wanasema Esma na Hamisa mtuambie tu ukweli, kama ndo mnapanga ndoa ambayo sijui itafungwa mwezi wa ngapi, yote heri, ngoja tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini mambo ni mengi kama ambavyo najua muda ni mchache. Esma na Hamisa wameamua kupatana. Tutarajia kuona pia Mama Dangote akimposti Dylan kama mjukuu wake mwingine, lakini pia akimsupport Hamisa pia katika biashara zake, kwani ni mwanamke ambaye amezaa na kijana wake. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje. Lakini kwa Mama Diamond kama inakuwa ngumu hivi, tunasemaga ngumu kumeza, kwa sababu mama akiamua kukaza amekaza tu, unajua eh? Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje, lakini mimi na imani kupitia kwa Esma hapo hapo, kama ndiye alifanya Mama Dangote na Hamisa wakawa karibu, basi Esma huyo huyo atafanya tena ukaribu wao uweze kurejea, kwa sababu ndo alifanya wakafahamiana vizuri. Kwa hiyo Esma huyo huyo atafanya ukaribu wa Mama Dangote na Hamisa maybe utaweza kuwa kama zamani na mambo mengine yataweza kuendelea. Lakini wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo Tanasha, haya mawingu ambayo anayaona yanaelekea kuwa manyunyu na mwisho siku itanyesha mvua kabisa. Ni bora tu akaanza kuweka vizuri kabisa paa lake la nyumba, maji Asiweze kupita. Lakini kitu kingine ambacho anatakiwa kufanya ni kuweza kutafuta mwamvuli imara ambao ataweza kujikinga na asiweze kuloana kabisa. So mambo ni mengi, muda hautoshi. Kubwa zaidi ni wetu kuendelea kuwa na YouTube channel yetu ili uzidi kupata mambo mengi mazuri na matamu. Mie naitwa Fatma. Unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali.